Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Gari la abiria kampuni ya Fikosh linalofanya safari zake kati ya Mwanza-Bukoba hadi Karagwe limeacha njia na kupinduka, hali iliyosababisha vifo vya watu wanne huku wengine 33 wakijeruhiwa. Ajali hiyo imetokea baada ya gari hilo kufika eneo la Nyangoye lililopo Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, takriban kilomita 1 kufika kituo cha mabasi Bukoba. Na hapa tunaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Revocatus Malimi anaeleza juu ya ajali hiyo.
Ajali hii imehusisha basi lenye namba za usajili T 710 BXB. Hii ni mali ya kampuni ya Fikosh. Ni basi ambalo linafanya safari zake kuanzia Karagwe kwenda Mwanza, na leo hii lilikuwa linatoka Mwanza kuja Bukoba kwenda Karagwe majira ya saa 8:30. Baada ya kuwa limefika ndani ya manispaa, lilipotoka kwenye kona ndipo likatokea hii hali. Kama wenyewe mlivyojionea kwamba kwenye mteremko mkali huu bado tunaendelea na uchunguzi, hatujui alikuwa spidi gani driver na hatujajua bado chanzo ni nini, lakini alama za miburuzo kwamba, na kwa mujibu wa mashuhuda katika uchunguzi wa awali kwamba baada ya kukata kona wakati linakuja huku, lilipokuwa linashuka kwenye mteremko ndipo lilipopoteza mwelekeo. Driver alijitahidi kulicontrol, lakini kadri lilivyokuwa linaenda mbele spidi zilikuwa zinaongezeka. Matokeo yake lilianguka ubavu, likajiburuza na kujikuta kwamba limetoka nje ya barabara na kuja kuangukia pembeni kushoto mwa barabara, eneo hili la Nyangoye ndani ya manispaa ya Bukoba. Na bahati nzuri ni kwamba eneo hili linakuwa ni eneo la gereji, lakini halikuwa na watu. Kulikuwa na magari ambayo mawili, kuna gari moja lilikuja kulaliwa limeharibika. Na matokeo ya ajali hii ni kwamba kuna watu wanne wamepoteza maisha katika ajali hii. Bado hatujafanya utambuzi, maiti ziko hospitalini hapo, lakini ni watu wazima watatu na mtoto mmoja mdogo. Na inavyoelezwa na mashuhuda ni kwamba wawili kati ya hao maiti ni dereva bodaboda ambaye alikuwa amebeba abiria wake mtoto. Wawili marehemu ni walikuwa ni sehemu ya abiria ambao walikuwa ndani ya basi. Idadi ya majeruhi ambao wamechukuliwa hapa kupelekwa hospitali kwa maumivu mbalimbali. Wengi wametembea wao wenyewe, lakini wapo waliosaidiwa, wako jumla 33. Hali zao tunaendelea kufuatilia. Tutakapopata taarifa kamili tutatoa taarifa sahihi.